Wewe ni mshauri, labda wewe kijana, njia yako sasa hivi wewe utakuwa mchungaji, utakuwa askofu wa siku za mwisho. Ni jinsi gani utasafisha njia yako sasa ufikie hayo yote? Labda wewe mwingine hapo, wewe kijana, njia yako wewe ni intercessor, utakuwa ni mwombezi wa kanisa. Hiyo ndio njia ambayo Mungu amekuwekea. Utaisafishaje? Maana siku za mwisho zimetokea na mambo mengi. Kuna mambo ya giza, kuna mambo ya Freemason, kuna mambo ya wachawi, kuna mambo ya wasoma nyota, kuna mambo mengi. Sasa kwa hiyo wiki hii tutakuwa tunakufundisha namna utasafisha njia yako katika majira haya ya mwisho. Bwana asifiwe. Kila mtu hapo una njia yake. Hata mkiona hao watoto hao pia wamezaliwa, watu uko nao hapa. Hawa anapozaliwa tu hivi, Mungu anampa njia yake. Anapozaliwa tu pa, Mungu anampa njia yake. Ako na nyota yake. Sasa watakiwa asafishe. Sasa huu mstari huu wa chini hapo unasema atasafishaje? Ni kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Wale ambao tumeokoka, wale vijana ambao wanampenda Yesu, watasafishaje njia zao? Ni kwa kutii akifuata neno la Mungu. Sema amen. Kwa kutii anafuata nini? Kwa kutii anafuata nini? Maana sasa hivi duniani vijana wanafuata mambo ya dunia hii. Mambo ya dunia hii. Usome Kiingereza wale ambao mko na English. But in your loud voice.
How can a young man keep his way?
I don't hear you. Stand up.
The Bible,
It is written.
it is written,
Keep his ways pure.
by guiding it according to why well what?
Eh?
By guiding it according to why what?
Eh? To one word.
Why what? Why? Why?
You are wired.
Why what?
Why?
What?
Why? No.
Ini.
It is by keeping his way. By I want to read this word. 19:9. 19:9. And keep his way pure by guarding. By guiding it according to thy word. Thy word. By guiding. Huh? Lord, how can a young person, a young man, keep his way? By guiding according to your word. Kijana huyu asafisheje njia yake hiyo? Ni kwa kuguide, yaani anagaidiwa, anashauriwa, anaongozwa na neno la Bwana. Yaani njia yako wewe kijana lazima uisafishe ukitumia sabuni, ukitumia Omo, ukitumia ile sabuni ya Tanzania inaitwaje?
Nipigiwe dawa.
Ile nyeusi nyeusi ile.